Rahisi, mchimbaji tu anatoka benki moja, anatoka taasisi moja, akifika anakuja pale RMK anapata kifaa chake. Zamani ilikuwa lazima asafiri aende Dar es Salaam kilomita 1000 kutoka kwetu ili aende kupata hiyo huduma. Sasa ziko tu next to his door. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, ni rahisi sana, na ni watu ambao sisi tuna hivi ninavyozungumza na vijana kila kona, kwa pikipiki wanakufikia eneo, kwa magari wanakufikia, wanafanya marketing, wanatoa elimu, wanafanya nini, tunakuja. Watu wote ni mashahidi. Chukua hata mchimbaji yeyote hapa leo uwanjani, muulize unafahamu RMK wamekufikia kazini kwako? Tunafika kila siku. Tunayo bajeti kubwa sana ya kuwawezesha vijana kufanya kazi. Kwa kweli tunashukuru sana. Yote haya yanawezekanaje? Yanawezekana kutokana na utulivu wa nchi, kulingana na sera nzuri za uwekezaji. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kweli kwa namna inavyotuwezesha. Mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa wako bega kwa bega na sisi muda wote. Kusema tunahitaji ulinzi, tunahitaji support ya hiki, tunakutana kwa wakati. Kwa kweli ofisi imekuwa msaada sana. Kwa hiyo tunajitahidi kadri bajeti inavyoruhusu, tunajaribu kusogea kwa wachimbaji. Kwa hiyo tumetoka Musoma, Mungu akijua tutaenda Songea, tutaenda Lindi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kule pia. Hakuna mtu ambaye ana facility kama hizi. Tutafika na hiyo tuhudumie wachimbaji wengi. Kila kitu ambacho tunaweza tukaishukuru sana serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Madini kupitia Mheshimiwa Doto Biteko wamejitahidi sana. Kwa mfano hapa ninapozungumza sasa hivi wapo Chunya tayari kuna timu ya watu wengi kutoka GST, Geological Survey of Tanzania, wanajaribu kuainisha maeneo yote potential ya wachimbaji. Kwa hiyo kupitia ile sasa itakuwa inatudirect kupitia ofisi yetu hapa ya Maafisa Madini Mkazi, Tume ya Madini, kwamba ukienda eneo hili sasa kutakuwa kuna miamba na hiyo tu haitoshi. Wakishaainisha maeneo sasa, kile kinachoanza kuchimbwa bado sisi tutakuja kukwambia bwana, ukileta jiwe, ukileta udongo, ukileta carbon kwenye maabara yetu, kulingana na volume ya kazi uliyoifanya na mzigo uliozalisha. Ukija pale utakutana na wataalamu wetu wa maabara pale, watakwambia kwa sampuli hii, kwa kila tani moja ya udongo au kwa kila miamba tani moja ya mawe unayochimba, labda kuna gramu 2 au kuna gramu 5 ya dhahabu. Kwa hiyo unaweza kukalculate kwa ile volume sasa. Kama volume ni tani 100, tani 200, tani 500, utajua kabisa kwamba kwa hii kazi niliyoifanya nitarajia kupata labda kilo 1 ya dhahabu, nitapata kilo 2, nitapata gramu 500. Na watu tunachokisema ndio kinachokuja kupatikana. Kwa hiyo utaona sasa namna gani imemuondoa mchimbaji kabisa katika kuliko zile hasara zilizotarajiwa, ule ubahatishaji usiotarajiwa. Sasa kama kweli tunaitumia maabara kama inavyotakiwa, tukusanye sampuli kila hatua, tuchukue sampuli vizuri, ukupitie. Na kuna wataalamu wetu pia, hata ukihitaji huduma bwana RMK, naomba wataalamu wetu waje tuchukulie sampuli kwenye maeneo tunafanyia kazi, watakuja watafanya. Kwa kitu utakachokuja kufanya kitakuwa fresh. Kwa hiyo itakuondoa kabisa kwenye hizi shaka na tabu hizo tunazozipata. Tofauti yetu sisi na watu wengine, hakuna mtu ambaye kwa Tanzania ambaye yuko full package kama RMK, ambaye ana maabara, ambaye anauza kemikali, ambaye anauza vifaa vya machimbo, hayupo. Kila wengine wote atakuwa na kimoja hana kingine, ana kimoja hana kingine. Kwa maana yake nini? Maana yake hataweza kuwa full package kama mimi ninavyojaribu kukuambia. Ukija kwetu, kwa hiyo maana yake hutakuwa umepoteza pesa. Gharama zetu ni nafuu. Sisi ndio fanya tafiti, waandishi fanya tafiti. Sisi ndio mtu mweusi wa kwanza kuuza vifaa vya machimbo. Wanaouza wote ni ngozi nyeupe. Gharama zao ni kubwa, hawajui hali za watu wetu, hawajui mazingira yetu. Kwa sisi tunafahamu hali za watu wetu, tunafahamu mazingira yetu, tunafahamu kila kinachotokea. Kwa hiyo hata mtu akija na hali mbaya, mimi najua huyu ni mtoto wa mzee fulani, huyu ni mtu anatokea mtaa fulani, huyu ni ndugu yetu fulani. Unajua hata hali zake, hata najua hata nikisema nikianza hata credit scheme ya kusema kwamba nawasaidia wachimbaji wadogo, najua hela yangu haipotei.